Mtazamaji, jina langu ni Zubeida Kananu. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ametangaza msako mkali nchini katika vita dhidi ya utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu. Amesema pombe hii imekuwa kero nchini na itakabiliwa namna serikali inavyokabili magaidi na wezi wa mifugo. Kindiki aliyasema haya alipokuwa akiwahutubia wanahabari eneo la Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga.
We have also initiated a program to crack down on the sale of ethanol and other ingredients of second generation drinks. And some of the measures that government will take include tax initiatives to discourage the trade in illicit ethanol. At the same time, we are going to review all the existing licenses of manufacturers of second generation drinks across the country.
Sisi kama wakaaji wa hii area tungeomba tu tafadhali, hata kama ni hizi bars kwanza zifungwe. Wacha tukae bila kukunywa pombe, wacha tukunywe chai, tukunywe maziwa. Juu hii pombe hata sasa hivi vile tunaongea bado iko tu, waziri. Saa hii ukiwa hapa kwa mkutano, kuna mmoja hapa ameletwa, amekimbizwa Kerugoya. Saa hii.
Kwingineko, Rais William Ruto amekariri kuwa serikali ilianzisha mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili kutoa nafasi za ajira na kuwapa makao bora walio na mapato ya chini. Ruto amesema mpango huu vile vile utaboresha utoshelevu wa chakula na uzalishaji nchini kwa kudhibiti kiu ya kugawa mashamba kwa minajili ya ujenzi. Aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba 320 za bei nafuu wa Blue Valley, kaunti ya Nyeri. Miongoni mwa waliohudhuria shughuli hiyo ni Naibu Rais Rigathi Gachagua, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, kiongozi wa wengi bunge la taifa Kimani Ichung'wah, wabunge na wawakilishi wadi.
Tumekuja hapa kuanzisha hii mradi ya manyumba hapa. Hii sehemu hii tunajenga nyumba 1,000 hapa. Tunajenga nyumba 1,000 ingine hapa nyuma. Kati ya hii plot na hii plot iko nyuma yetu hapa, tunajenga nyumba 2,000. Na tunahitaji, munisikize vizuri, hapa peke yake tunahitaji vijana 3,500 wa kufanya hii kazi. Vijana wa Nyeri muko tayari? Vijana wa Nyeri muko tayari?
Sisi watu ya Nyeri ni watu ya msimamo. Sisi tuliamua tukuunge mkono na rais, tutatembea na wewe mpaka umalize your two terms, kwa sababu hiyo ndio mtindo wetu.
Shukuru kwa sababu ya mpango huu wa housing, affordable housing, pia mipango mingine ambayo tunafanya pamoja na serikali yako.
Na ifikapo Tuesday next week tutamaliza second reading, na vile nilipima hata wale wapinzani wetu wamekubali ya kuwa agenda ya housing inasaidia vijana wote wa Kenya.
Na tunawahakikishia hawa wadosi wetu, hawa wenyeji wa Nyeri ndio wadosi wetu na wote wa Kenya, that tutasupport hii bill ya housing kwa sababu inapea vijana kazi.
Wakulima wa kahawa wa kiwanda cha Kamise eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, wanakadiria hasara baada ya jumla ya magunia 48 ya kahawa ya kima cha shilingi milioni 2.4 kuibwa Jumatano usiku. Kulingana na meneja wa kiwanda hicho Linus Ngure, kundi la wahalifu lilivamia kiwanda hicho ambacho kinalindwa na walinzi watatu na kutekeleza wizi huo. Kahawa hiyo ya kiwango cha gredi ya kwanza na ya pili ilikuwa imewekwa kwenye magunia tayari kusafirishwa kwenye kiwanda cha NKPCU Alhamisi.
Kahawa yetu ambayo tulichuna kwa mvua, ingine tukachuna na watoto wetu wakiwa nyumbani, tukaleta kwa factory yetu.
Lakini usiku wa leo tumepata ya kwamba kahawa yetu yote imeibiwa, gunia 48, na wamechukua ile kahawa ambayo ni ya grade ya juu yenye tungetarajia pesa nyingi kutoka kwake.
Venye walikuja kama saa 6 kasorobo hivi na nikaenda nikajificha. Walikuwa wengi juu hata mtu akikimbizwa akiangalia nyuma huona wale watu ambao wanamfuata.
Na walinda usalama watatu wanaolinda doria usiku, lakini tulikuta wawili wameshafungwa na kamba, lakini hawakujeruhiwa hata kidogo.
Kwa hivyo ningependa kumuomba Mheshimiwa Rais, nimuombe Deputy President, hata CS Chelugui wakuje hapa. Hii matatizo ni mingi, tuambiwe ni kwa nini kahawa yetu inaibiwa hivyo, na tunaomba hata wale millers ambao wamefungiwa wafunguliwe, na diposa kahawa ikipakiwa kusiwe na kahawa yote iwe imepelekwa pahali ambapo inahitajika.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi COTU Francis Atwoli ameunga mkono hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuhiari kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Akihutubu kutoka chuo cha Tom Mboya kaunti ya Kisumu, Atwoli amekariri kuwa Raila anatosha kuimarisha hali barani Afrika. Atwoli amempongeza Rais William Ruto kwa kumuunga mkono Raila kwenye kinyang'anyiro hiki.
But that place, he will be useful for us in terms of infrastructure, in terms of funding Kenya's programs, in terms of strengthening our civil service in Kenya, and in terms of making sure that other areas of our needs are internationalized through his office in Addis Ababa. So some of us who have been in international circles, who have international jobs, who have international positions, we know that we will be safe with him at Addis Ababa. And I want to support, I want once again, again and again, I want to support His Excellency President William Samoei Ruto, who has made it possible for him to announce his candidature. Otherwise, without the support of your national government, it cannot be easy for you to run for that particular coveted position of taking continental mantles and leadership at this time. I know if there will be anybody else, I know his capability and his fame and his friends, some of them who are sitting presidents on this continent. If somebody fight against Raila, will not be able to defeat him. He will be
Vijiji sita vya Barberi, Kabaldamet, Chebilil, Endo, Sangach na Sambalat katika eneo la Marakwet East, kaunti ya Elgeyo Marakwet vitasalia kwenye giza baada ya kampuni ya Kenya Power kutatiza huduma ya usambazaji wa umeme. Ilibainika kwamba vijiji hivyo vilikuwa vimeunganishiwa umeme kwa njia isiyo halali tangu mwaka 2019. Kampuni ya Kenya Power imekiri kwamba imekuwa ikikadiria hasara kila mwezi kutokana na uhalifu huo katika eneo la Marakwet Mashariki.
We visited this area of Kabaldamet, Sangach, Barberi, Endo, all the way to Sambalat, because we have been losing a lot of our revenue. So we wanted to inform our customers so that they are also abiding by the bylaws of the company by ensuring that if you're using our electricity, then you also have a meter and you're being billed for your utilization of electricity. It is also a concern for us, since we know the dangers of electricity. If they are extending lines beyond the 600 meters, our protection installed at the transformer cannot see faults beyond 600 meters. So the danger is on the customer and the danger is on our transformer also. We stand to lose the transformer, which is a very expensive commodity. Generally, along the valley, we are losing 30% of what we are supposed to be selling. So, and the loss majorly is along these transformers. This was done in 2019 by Last Mile Schemes, but my Our teams have come here severally trying to educate the customers and connect those who are ready yet.
Akina mama wenye umri mdogo ambao ni waathiriwa wa mimba za mapema wanatumika kueneza habari kuhusu athari za mimba za mapema kaunti ya Kakamega. Akina mama hao wamewezeshwa kupitia kundi moja ambalo lilibuniwa na washikadau mbalimbali kwa lengo la kukabiliana na dhulma dhidi ya wanawake na watoto. Mradi huo unalenga kupunguza visa vya mimba za mapema katika maeneo ya Malava na Shinyalu.
Kwa hivyo karibuni sana.
Hizo ni changamoto za kikundi, eh?
Vile nilikuwa na mimba nilipitia changamoto mingi kama vile wazazi wangu vile vile hawakuwa wananitaka nyumbani, lakini kwa kuja hapa na kujiunga na shirika lenu mmetupea advice nzuri na washukuru tu.
Hata mi mwenyewe sikuwa najielewa vile naweza lea huu mtoto wangu. Niliona kama amenikosea, kama amefanya jambo ambalo si la kawaida, lakini vile kikundi ilikuja ikaanza kuwafundisha na ye mwenyewe akakuja nyumbani akaanza kuniambia vile wamejifunza na vile tutakaa nao. Sasa niliona kama kikundi imesaidia.
Kuna tofauti sana, au wenye huwa wanakuja kwa hiki kikundi wako tofauti sana na wale wenye hawakuji. Juu sasa hawa naona sasa mienendo zao wamebadilisha. Juu sasa tunasoma mambo na behavior change communication, naona wamebadilisha hii mambo ya kurandaranda, alafu tena wamekuwa ambassadors kwenye wanatoka, huwa wanaelimisha wenzao.
Huku visa vya dhulma dhidi ya wanawake vikiongezeka katika kaunti ya Wajir, waathiriwa wengi pamoja na jamaa zao wanaendelea kupitia hali ngumu. Mwakilishi wa kike kaunti ya Wajir, Fatma Jeho, ametoa wito kwa maafisa wa usalama kujitahidi kukabiliana na wanaoendeleza uhalifu huo ili waathiriwa wapate haki.
Na watu wa kaunti ya Wajir kwa jumla
Wazazi walamu, wazazi kwao walimu, wala tutaka elimu, tusome tufike ng'ambo.
ya kimaisha.
Nguruma.
Kuna maji vijijini, Stima ipo vijijini.
Tena limo nguruma.
Nominated and elected waziri rasmi.
Kuna maneno imezidi inaenda kwa security through the CS. Maneno ya GBV imezidi sana kwa hii county, na mpaka leo hakuna kitu tunaona watu wameshikwa ama wamepelekwa kwa mahakama ama wamefungwa. Waziri, nikikuelezea kuna kisa moja imenifanya hata sijalala wiki moja. Msichana mmoja amemaliza form 4 kule Habaswein, amebakwa na wanaume watatu, waziri, watatu, hata si moja. Kama mama unaweza jua, unaweza hisi vile nahisi. Mpaka leo hii hakuna mtu ameletwa. Unasikia mtu ameingia Somalia, ameenda kwa boda. Tafadhalini watu wa security, mara zingine tukue wa binadamu, sio? Tunataka hawa watu washikwe. Siku ingine mama alikuwa anachunga mbuzi hapa Wajir East, hapa tu town 4 miles. She was raped and killed, waziri. Hii GBV kusema ukweli imezidi. Tunaomba watu wako waamke wafanye kazi.
Katika taarifa ya tanzia, maafisa wa polisi eneo la Kiambu wanachunguza kisa cha mwanaume wa miaka 51 kujitia kitanzi ndani ya kituo cha polisi cha Ting'ang'a leo asubuhi. Inasemekana mwanaume huyo ambaye ametoka katika kijiji cha Ting'ang'a aligombana na mkewe. Alikamatwa asubuhi ya leo na kuwekwa kwenye seli ambapo alijitia kitanzi muda mfupi baadaye. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Kiambu Mohamed Badel alisema mwanaume huyo alijinyonga kwa kutumia vazi lake.
Huyo kijana walikuwa wamekosana na bibi yake kidogo asubuhi, wakajibishana hapo. OCS akakimbia akamshika. Baada ya kumleta kwa cell, after 20 minutes anatuitia mwili amesaa kufa, ati amejinyonga. Hii cell, ukienda kwa cell huwezi shika juu. Ukifanya mkono hivi umefishika ukuta already. Kwa hivyo ni mahali huwezi jinyonga. Sasa tunashangaa ni polisi gani tuko naye hapa? Watakuwa wakishika mtu hapa wanatuulia.
Sisi tunataka
Itendeke saa hii. Mimi nikawaacha wakiwa hapa wanafurugana, mimi nikaenda nyumbani. Sasa ripoti imenikuta huko ati ameuawa. Ati amenyonga, kusikia huko ati nikupigwa.
Bibi yo tunakata kujua bwana ndio aliuliwa wapi, kama iko wapi.
Taka sheria ya huyo kijana itendeke. Hakuna kitu kingine. Wewe acha kupiga pombe, wewe wachana na watu.
Hata tumeanza kualika other agencies wakuje wafanye uchunguzi zaidi, tujue ukweli ya maneno iko namna gani. Kwa sahihi, naomba tu wananchi watulie na waongoje serikali ifanye kazi yake vile inatakana.
Kwingineko, msako wa kunasa pombe haramu ulioendelezwa na maafisa wa polisi katika eneo la Ainamoi umesababisha kuharibiwa kwa zaidi ya lita 300 za chang'aa pamoja na mashine 19 za kucheza kamari. Maafisa hao walifanikiwa kunasa lori moja lililohusika kwenye ajali katika eneo la Kericho na ambalo lilikuwa likisafirisha chang'aa.
Tumefanya juhudi ya kuchoma all the rotos ambaye we have been collecting from various dens ambaye ni illegal according to the directives of the government, na ndio hizo tumechoma about 19 of them, and inclusive of illicit brews also ambaye ilipatikana kwa lori ambaye ilianguka, that 83 sachet is containing 4 liters totaling to 332 liters in 4 different sacks. Yote tumechoma hapa na tunahimiza members of public, kama ni kitu illegal according to the law, let them desist from it. Inawekwa mpaka kwa sewage, lakini watu wanakunywa tu. That means watu hawataki kujua maisha yao. Because juzi la Kimandi tulishika pombe mingi sana kwa sewage. Hata inanuka, lakini they don't care, they take.
Familia mbili katika kijiji cha Kamito, Kapenguria, kaunti ya West Pokot zinaomboleza baada ya wana wao kufa maji walipokuwa wanaogelea mtoni. Isaac Ruto na Elias Rotich ambao wote wana umri wa miaka 10 na wanafunzi wa gredi ya 3 katika shule ya msingi ya Kodongou walizama ndani ya mto Kwilitei Jumatano jioni.
Watu waliogelea mara ya kwanza vile nasikia, na wakatoka wakakaa kwa mawe kidogo. Wakaogelea mara ya pili na wakasama ndani. Huyu wangu mjukuu yangu akaanza kusama, huyu mwingine ati akatoa mkono hivi, huyo mwingine anataka kushikilia mkono, wakafurutwa wote wakaingia ndani ya maji.
Hii mtoni yetu ya Klute amemaliza watu kweli. Amemalizia sisi watoto 5 kwa saa hii. Ya mwaka jana na ingine watu sijajua, lakini watu nasema amechukua ingine tena.
Mto wenyewe si hii sio mara ya kwanza imemeza watoto. Hii ni mara ya 4 sasa kufikia saa hii. Mwingine alifariki miaka 1994 aliaka hapa. 2007 mwingine akafariki hapa. Na ndio hii sasa wawili wamekuwa sasa tumehesabu ni watoto 4. Na
Hii mtoni watusaidie sana, watuchimbie maji, kama ni boreholes, kama ni dam, watuchimbie dam na boreholes ili watu wapate maji kwa karibu.
Pole kwa msiba uliowafika. Familia moja katika kijiji cha Kanyariri, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu inadai haki baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 23 Kufariki kwenye mazingira tatanishi. Mwili wa Doreen Nyakio ulipatikana katika makafani ya hospitali ya Meru Level 5 mnamo tarehe 7 mwezi huu. Alikuwa na jeraha kichwani lililoashiria kwamba alikuwa amegongwa na kifaa butu. Uchunguzi wa mwili ulibaini kwamba alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Nyakio alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika taasisi ya elimu ya kiufundi ya Meru.
Mimi niliposindikisha mtoto wangu alikuwa anatembea kwa miguu, alikuwa mzima. Kila kitu alibeba hapa kwa nyumba kama mama yenye nilimwandalia. Hakuwa ati na shida ya nini ama nini. Sasa kwenda kuangalia mtoto wangu mimi akiwa anjisikie ako mochari, hiyo ni jambo inaniuma sana. Ningesema yeyote alikuwa na huyo mtoto wangu, hata kama mtoto wangu angekuwa amemnyima namba za simu, vile alipiga simu wakati mtoto wangu aliona amekufa, angepiga hivyo hivyo aseme mtoto wangu ako kwake.
Kati hiyo tuliona madaktari hapo wakatuuliza mbona ni nini mnatafuta? Nikamwambia mimi natafuta mtoto wangu anaitwa Doreen Nyakio, nimeambiwa amekuja huku level 5. Akaniambia, akaniuliza mtoto anaitwa nani, nikamwambia mtoto anaitwa Doreen Nyakio. Akaniambia kuna mtoto ameletwa hapa anaitwa Doreen Nyakio lakini ameaga dunia. Dakika kama tano hivi ama dakika 10 hivi nilipigiwa simu na simu ambayo sikujua ni ya nani. Nikaambiwa natakikana police station huko Embu. Niliambiwa ni deputy wa Gatondo Secondary School. Ule walikuwa na mtoto yangu kwa nyumba yake.
Pole kwa msiba uliowafika. Bodi ya maziwa nchini imewaonya wafanyabiashara dhidi ya kujihusisha na biashara ya maziwa ya poda isiyo halali ambayo imeendelea kuwaathiri wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Akizungumza katika kata ya Karokora, kaunti ya Garissa, wakati wa ziara kwenye kiwanda kimoja cha maziwa, mwenyekiti wa bodi hiyo Genesio Mugo alisisitiza kwamba kwa sasa hakuna kibali ambacho kimetolewa kwa yoyote kuagiza maziwa ya poda humo nchini kutoka mataifa ya nje.
Yetu kubwa kabisa ni ya kuwa tutakuwa na ofisi Garissa, ofisi ya Kenya Dairy Board ambayo itaweza kusaidia wakulima wa maziwa kuhusu vile wanatakiwa wakamue na vile wanatakiwa wa handle milk.
When we go to the marketplace, when we are doing the normal inspection, because part of our work as Kenya Dairy Board is consumer protection. And when we go out there to do our enforcement, our inspection, we find that there are many illegal milk powders that have been imported to the country.
Tuko na powder milk ya ngamia kutoka KCC, tuko na powder milk ingine kutoka KCC, tuko na enough capacity ya powder milk, na ile ambayo hatuna, government inaendelea kutengeneza hiyo kiwanda ya kutengeneza. Kwa hivyo ndio tunasema ndio Kenya ikuwe na market enough ya pound ya maziwa yetu ya Kenya, tukunywe Kenya, local maziwa ya Kenya, tuachane na hiyo ya illegal import.
Sampuli za matunda yaliyoliwa na jumla ya wanafunzi 51 wa shule ya msingi ya Canaan eneo la Athi River na ambayo yanaaminika kuwa na sumu zimetumwa kwenye taasisi ya KEMRI ili kufanyiwa uchunguzi. Afisa mkuu wa afya kaunti ya Machakos Daniel Yumbya amethibitisha kwamba sampuli zingine zimechukuliwa kutoka kwa waathiriwa na kutumwa kwenye maabara ya hospitali ya Machakos Level 5 ili kufanyiwa uchunguzi. Wanafunzi hao 51 walikuwa wamekula matunda hayo Jumanne jioni. Walianza kutapika na kuumwa na tumbo punde tu walipoyala.
Nilijitokeza sasa nikaanza kuchunguza, kuingia katika hayo madarasa na kuweza kuchunguza ni nini ilifanyika, na wakaanza kuniambia kwamba walikula hizo tunda. Ni wild fruits ambazo ziko katika miti ambazo ziko kwa fence ya shule.
Mwenendo wa saa 9:30 hivi tulipata habari kama department ya health kwamba kuna wanafunzi wa Canaan Integrated School Ambao walikuwa wako na signs za kutapika na kuumwa na tumbo. Hii ni baada ya kula matunda ama tunda la msitu ambalo bado halijatambulika vizuri. Tulimobilize, tukatuma ambulance, wengine tulisaidiwa na polisi waliokuwa karibu wakaletwa kwa hospitali. Kwa jumla tulipata wanafunzi 24 awamu ya kwanza ama banchi ya kwanza. Baadaye tukapata wanafunzi wengine wale walisafirishwa kwa ambulance zetu 27.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Muda usio kwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi na kusihi usiende mbali.